Tangu tumeanza mahojiano haya, umesema yani unaonekana unafanya vitu vingi sana nje na mziki. Unawezaje kumudu kufanya hivyo vitu vyote? Kwa sababu tumeona pia wewe ni mchoraji, unaigiza sauti, muigizaji, sijui hadi movie umecheza. Unawezaje sasa kumanage hivyo vitu vyote pamoja na muziki?
Asante sana. Nikianzia kwenye upande wa hizo kuigiza sauti, hivi ni vitu tu vinakuwa vinakuja tu kichwani ukiwa umekaa. Lakini kwa upande wa muziki na uchoraji vina uhusiano mkubwa sana. Kiukweli muziki, sanaa ya muziki na sanaa ya uchoraji vinafanana kwa maana vinahitaji concentration. Na mimi nimekuwa na kawaida hata ninapokuwa ninachora, ninapenda kuweka muziki wa taratibu. Na ninapokuwa ninaandika nyimbo, mara nyingi huwa lazima iwe, yani inajitengeneza picha kwanza. Picha au theme, ndipo sasa naweza nikatunga. Kwa hiyo huwa hainipi shida kufanya mambo hayo mawili. Na upande wa uigizaji wa movie, hayo ni mambo ya kawaida tu ya kijamii kwamba huwezi ukawa unafanya muziki muda wote au ukawa unafanya uchoraji muda wote. Uchoraji unataka unafanya, kwa mfano unaweza ukachora, unaona kichwa kimechoka, unaacha. Sasa mimi ninapoacha kuchora, naweza nikakaa labda kwenye piano au nikaacha nikaenda kufanya vitu vingine ambavyo vinasababisha akili yangu kupumzika.
Na hii karama ya uchoraji ilitokea wapi?
Kwa kweli naweza nikasema ni kipaji, kwa sababu mimi katika, kama nilivyosema, katika familia yetu tulikuwa tunaishi familia ni nyumbani kwetu kwa baba mdogo, kwa shangazi. Kwa hiyo ilikuwa ni familia kubwa. Kwa hiyo niko na kaka zangu kwa baba wadogo, niko na binamu zangu kwa shangazi. Nilikuwa na kaka zangu kama watatu ambao wote walikuwa wachoraji. Na kuna kaka yetu mwingine wa nne huyo kwa baba yetu ambaye alikuwa Dar es Salaam, naye alikuwa mchoraji. Kwa hiyo kwa wakikutana pale wanashindana kuchora, wakati mimi ni mdogo sijaanza hata shule ya msingi. Kwa hiyo nilianza kupenda hapo. Lakini nashukuru Mungu basi baadaye sana kama mwaka wa 92 hivi nikiwa Morogoro, walikuja walimu fulani wa chuo cha sanaa Bagamoyo, walikuja pale Morogoro. Basi nikaweza kukutana nao na baadaye nikapata nafasi ya kwenda chuo cha sanaa Bagamoyo kwa kozi fupi ya miezi 6 hivi, lakini ilinisaidia sana katika upande wa uchoraji na mambo ya uigizaji na tuseme sanaa za jukwaani. Yeah.